Na hapa nataka nizungumze jambo katika vitu ambavyo wanawake vinawaudhi na kuwakera katika masala ya taaddud ni ile fikra ya kwamba sasa anaenda kushare mume. Unafahamiana? Mume alikuwa analala kwake na yeye alishazoea, hakuna cha zamu, hakuna cha nini. Sasa masiku yanaenda kugawanywa ya kulala. Tunafahamiana? Kwa hiyo baadhi ya masiku mwanaume atatoka nyumba nyingine. Katika vitu vinawaudhi sana, na ili watalifahamu wale ambao mutaaddidun. Tayeb, unapohamisha majeshi sasa, kwamba leo sasa mkataba umeisha, mwenge unahamia mtaa wa pili, sura inaanza kubadilika kule kunakohamia mwenge, bashasha, furaha. Tayeb, siku na kwake nanga linaanuka, uso unafanyaje? Unabadilika. Sawa? Naam, na ndio maana kama mnakumbuka mimi niliwahi kuzungumza kwamba jambo hili la kuwa na mke zaidi ya mmoja linahitaji ujasiri na yani kidogo moyo unatakiwa uwe kidogo mgumu mgumu hivi. Hakika mwepesi mwepesi utakaa pale, mtu kaanza kubadilika, anaanza kulia, ndio anaanza kudondosha machozi. Aga ondoka zako. Tunafahamiana? Ama umekaa pale, mke wangu sasa, unajua ndo zamu sasa, mke wangu. Ushagawa zamu. Siku mbili zake au siku moja imeisha khalas. Taib, nenda upande wa pili. Ama rudi rudi pale, waanze sijui kuembeleza, sijui kufanyaje, mara upeleke chips, utapata shida shekhi.